Girl, this is Queen and this is TZ Time Online TV. Leo tumetembelea katika studio za PMM. Niko na washikaji wa maana hapa. Of course inawezekana kwa mara ya kwanza unaona, lakini kuna wengine naamini mnaotazama sasa hivi mmeshawaona mara kadhaa. Sawa eh? Niko na mshikaji ambaye amepotea kwa muda mrefu sana, even though sasa hivi amekuja na kitu kipya. I was like, okay, vilipanda bei, I don't know kwa sasa hivi vimefanyaje. Mshikaji, ulituacha kitambo sana sana sana. Kwanza tukumbushe kidogo tu.
Nimechelewa kazini kwa sababu nauli iko juu, kutoka na hali duni ikabidi nako niende kwa mguu. Nasema vinapanda bei, kila siku vitu vinapanda bei. We mama we, ya Blood Key hapa. Mzee wa vinapanda bei.
Okay, that's a Blood Key jamani, ni muda mrefu sana kusema kweli, na sasa hivi tunajua, as we all know, game imekuwa kidogo ina ugumu kwa sababu wengi wanakuja, wengine wanapotea. So huyu nilikuwa namhesabia kama ya waliopotea, kumbe alikuwa anapikilisha vitu. I don't want to talk much kwa sababu niko naye, yeye ataelezea sababu ya ukimya wake na vingi. Kabla ya kuongea chochote, tunataka kujua umekaa almost miaka 4 5 kama sikosei, muda wote huo ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa wapi?
Ya, kwa sababu unajua sasa hivi mziki kiwanda kimekuwa kidogo, wasanii wako wengi, alafu na wanafanya vizuri. Kwa hiyo sio muda wa kukurupuka na kufanya tu, ni muda ambao unahitaji kujipanga, kuangalia soko linataka nini, mashabiki wanataka nini, kitu gani ufanye, kitu gani uache. Kwa hiyo muda huo wote nilikuwa najaribu kuangalia kipi nifanye, kipi nikiache. Alafu pia sasa hivi mziki unahitaji teamwork.
Yeah.
Na mwanzo nilikuwa nafanya kazi zangu mwenyewe kwa kujitegemea, lakini na ndio maana mambo yalikuwa magumu kwa sababu hamna kitu ambacho unaweza ukakifanya mwenyewe pasipokuwa na jeki au support yoyote ile kuhakikisha kwamba gurudumu linasonga.
Kabisa.
Kwa hiyo hivyo vitu kama viwili nilivyokutajia ndivyo vilivyokuwa vinanifanya kidogo nionekane niko nyuma nyuma. Alafu pia katikati hapa kuna ngoma kama mbili hivi nilitoa.
Yeah.
Baada ya Vinapanda Bei nakumbuka kuna ngoma ilifuatia ilikuwa inaitwa Jipange, hazikupishana sana. Baadaye nikaja nikatoa kuna wimbo mwingine ulikuwa unaitwa Trumpet, lakini kidogo niliwapoteza kidogo mashabiki kwa sababu huo wimbo wa Trumpet sikutambulisha au sikuutoa kwa jina la Blood Key kama vile ambavyo wamenizoea. Nilibadilisha kidogo kajina pale kutoka kwenye Blood Key nikatumia Golden Key, kimaanisha funguo ya dhahabu. Kwa hiyo ile kidogo watu iliwachanganya. Kwa hiyo ni wimbo ambao ulifanya vizuri, ulipendwa, lakini watu wengi hawakujua kwamba ni nani huyo.
Among of them ni mimi pia. Sasa hivi ni surprise.
Yeah.
Okay.
Yeah, kwa hiyo na nilifanya hivyo kwa kuamini kwamba labda naweza nikaleta chachu kidogo, na kwa sababu nilikaa kimya, kwa hiyo nikahisi kwamba watu kidogo nitawapa yani niseme kama yani nisui kwa surprise watu au kuwapa watu, sijui nitumie lugha gani ambayo watanielewa. Yani kama attention, lakini nikaja nikagundua kwamba ni mistake nimefanya, kwa sababu hamna kitu kigumu sana kama kubadilisha jina ambalo watu wamekuzoea.
Labda uwape attention. Of course nakumbuka pia hata Prof Dad alijaribu kubadilisha jina kama sikosei, alijiita something daddy daddy something hivi, alafu P Diddy.
Get Money, P Diddy,
Is it P Diddy? Alibadilisha jina. Yes. Yes, pia
akaja Get Money.
vilikuwa vinaleta ugumu kidogo even though kwa sababu alikuwa na majina makubwa hivyo. Sasa turudi pia kwenye game. Najua kama ulivyosema kuna changamoto nyingi sana. Kwa hiyo hapa tunakubaliana ya kwamba bila management mambo yanakuwa magumu, is it?
Yeah.
So speaking of management, kwa muda huo kama vilikuwa vinasumbua, ndio inawezekana ukawa uko umepotea kidogo. Kwa sasa hivi unasimamiwa na nani?
Yeah, sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hicho ndo kilikuwa kilio changu kipindi niko bench, naweza nikasema bench au niko nyuma ya panzia. Yani kilikuwa siku zote nikiomba Mwenyezi Mungu anijalie niweze kupata teamwork ambayo inaweza ikasaidia kupush kazi zangu.
Okay.
Unajua unakutana na watu nakwambia, bwana una kipaji kikubwa sana, unajua hivi, lakini sasa unakaa unaona sasa kipaji changu kitafikaje kwa Watanzania? Kwa hiyo nikawa naomba sana nipate management. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi nimekutana na PMM, PMM ambaye ni Pilipili Music Mania, Na ndo kwenye mjengo ambapo unaniona hapa sasa hivi, niko kwenye mjengo wangu ambao sasa hivi ndo tunafanya balaa mabalaa.
Okay. Najua umeongelea PMM na nilikuwa natamani kujua kirefu chake, sasa hivi nimejua kirefu chake. Tuko na mshikaji hapa, nimeingia tunaanza kusikia marasta nini, majina kibao, amejazwa mpaka akajazika. At least nisikie sauti yako. Mimi najuaga marasta wanakuaga na this kind of vocal, kama kina Fid Q. So nataka nisikie sauti yako kidogo, alafu ukitutambulisha mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Hapana bwana, mimi sina sauti kubwa kihivyo.
You got it, man.
Mimi naitwa Jerry Beats.
Okay, Jerry.
Jerry.
Jerry ni umemuona msanii huyu na naamini sasa hivi ananenepa, not kwa nje, kwa ndani, kwa sababu ni mtu ambaye ametoka mbali kama yeye anavyosema. Umefanya naye kazi kwa hizi siku ambazo I don't know kwa muda gani, lakini wakati umefanya naye kazi kuna changamoto gani umeiona?
Changamoto hazikosekanagi, lakini kitu ambacho kilinipa mimi urahisi ni kwamba sijaanza kufanya naye kazi leo.
Okay.
Yaani tumeanza kufanya kazi tukiwa bado hatupo hata hapa PMM unavyoona, tukiwa nje bado.
Wow, so ni Blood.
Kwa hiyo tunajuana, kwa hiyo haikuleta ugumu. Japo ugumu upo kwa sababu Blood kinacho napataga ugumu kitu sehemu moja tu. Blood ni mtu ambaye huwa hachoki kufanya kazi.
Okay.
Hachoki. Yaani unaweza kuwa wewe umechoka lakini yeye still hachoki, anataka mfanye kazi.
Push.
Sasa
Want some more. Inaendelea au studio peke yake? Just kidding.
hiyo ndo tabu ambayo unaipata kutoka kwake, lakini unless otherwise vingine sijaona.
Okay.
Hamna shida.
Tukimtoa Blood, kuna wengine wengi ambao wamefanya kazi. Ni wasanii gani ambao wamewahi kufanya kazi kwako lakini hawajawahi kurudisha fadhila? I know this question wengi sana huwa wanafanya like they don't want to talk much, lakini tunatamani tujue jamani, kwa sababu unajua haijaanza jana wala leo PMM. Wengi wanakuja huku underground, akishatoka nje huko nyimbo imepigwa mara mbili mara tatu, hakumbuki, harudi. Oh, unaweza usiwataje, lakini at least ukasema ulifanya kazi na wasanii gani.
Kwa wasanii ambao mimi nimewahi kufanya nao kazi, hakuna hata mmoja ambaye kashawahi kutokurudisha fadhila kwangu.
Okay, that's good.
Wote wame.
It's because maybe you got this kind of pure heart, right? Tarudi kwako. Nitaka nisikie sauti yako kidogo, sijamaliza na huyu hapa Bwana Blood. Nimefurahi sana kukutana na wewe na najua Watanzania wamefurahi sana.
Oh, hata mimi pia.
Kabla hatujaongea chochote, yani kabla hatujaingia kwenye interview, nilisikia kwa mbali kwamba kuna this kind of track umefanya, it's dope na nini na nini. So, hebu tuambie kidogo vitu gani ambavyo umetuletea vipya? Ni kule kule au kuna upya zaidi? Miaka mitatu minne mingi, ujue.
Ya, ni kweli kuna track mpya ambayo nimeitoa nikiwa kwenye record label ya PMM, na uzuri mpishi mwenyewe yupo hapa na humu mjengoni ndo kilipofanyika hicho kitu.
Okay.
Kwa hiyo kuna track ambayo inaitwa Mvuvi, na kama ilivyo au ilivyozoeleka kwa Blood Key, Blood Key ni huaga sio wa kufanyaga vitu tu ambavyo vinafanana, sio mtu wa kufanya tu vitu vya kukurupuka. Mimi huaga nakaa chini najaribu kuangalia tofauti. Unajua hata Vinapanda Bei ni ngoma ambayo ilitoka kipindi kigumu sana, kulikuwa kuna track nyingi sana, alafu kulikuwa kuna track nyingi sana, karibuni mastaa wote walikuwa wana ngoma kipindi hicho.
Masihara masihara sana yani.
Lakini nilipata nafasi kwa sababu kuna ubunifu niliufanya katika kazi yangu. Kwa hiyo naendelea kuwa mbunifu. Ukisikiliza ngoma ya Mvuvi ni ngoma ambayo lazima utasema, "Ish, alifikiria nini?" Kama ilivyokuwa kwenye Vinapanda Bei, alifikiria nini akaandika Vinapanda Bei. Kwa hiyo hata Mvuvi pia utasema hivyo hivyo kwamba jamaa ulifikiria nini kuandika hivi? Ni vitu ambavyo najaribu kuchukua muda mwingi kufikiria vitu vya tofauti, kwa sababu naamini kabisa kwamba utofauti ndio utaniweka katika nafasi kwenye watu wengi. Yeah, kwa hiyo ni track ambayo kali sana.
Okay.
Ehe, alafu na imeshaini mashairi ya kikubwa. Ehe, alafu pia ni ngoma ambayo unaweza kusikiliza sehemu yoyote ukiwa uko kwenye bad mood unaweza kusikiliza, ukiwa uko kwenye good feelings unasikiliza, ukiwa katika yani kwenye muda wote ambao unajisikia kwamba unataka kuburudika kwenye mziki, basi ni ngoma ambayo unaweza ukasikiliza.
Siku hizi watu wanasema audio haziendi bila video. Umejipangaje au tayari umeshafanyia kazi swala hilo?
Yeah, nashukuru Mwenyezi Mungu na management yangu sasa hivi ni watu ambao wako serious. Kwa hiyo ni Kwenye kila nyanja kuanzia audio mpaka video ni sehemu ambazo inawekeza. Unajua sasa hivi mziki unahitaji kuwekeza. Kwa hiyo ni ngoma ambayo ina video tayari, na video yake ukiangalia ukifananisha na video nilizotoa nyuma utaona kabisa kwamba kuna utofauti wa Blood Key huyu wa PMM na Blood Key wa alokuwa na struggle mwenyewe.
So this new one.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, hiyo ngoma ina chupa moja kali sana.
Okay. Sasa hivi wasanii wengi sana wamekuwa wakijitokeza, wengi wengi wengi, na kila mmoja ana njia yake ya kutokea, na tunaamini kwamba kwenye game ya music sasa hivi ukifumba macho tu mwenzako anafumbua. Wewe unadhani kuna ugumu gani ambao unaweza ukapata kutokana na kazi hii ambayo umeitoa, na ukiangalia wenzako pia wanatoa tena, siku hizi wanatoa leo moja, kesho wanatoa nyingine, mtu anatoa triple, mtu anatoa ya kwanza, ya pili, ya tatu. Wewe unadhania kuna ugumu gani au unaamini kwenye kazi yako?
Ya, kwa sasa hivi nina imani kubwa sana kwamba naweza nisipate ugumu kwa sababu ni watu ambao tumejipanga hata kimuonekano ukiangalia kazi zangu na jinsi vile tuna mipango yetu jinsi ilivyo, kwa ni watu ambao tumejipanga kutoa kazi badala ya kazi, kwa sababu ni kweli sasa hivi ni sio muda wa kusikilizia, kwa sababu wasanii wako wengi na wengi wanafanya vizuri na kila mtu anahitaji nafasi. Kwa hiyo wewe ukiwa unasikilizia kuna mtu anaweka. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kutoa kazi baada ya kazi kwa muda husika kabisa.
Na mzigo umesimama mwenyewe.
Kwenye ngoma nimesimama mwenyewe, lakini mashabiki zangu mtaniwia radhi kidogo kwa sababu ni karibuni ni ngoma ya nne hivi, ya nne ya tano hivi sijaweka mtu, lakini
Ndio maana nimekuuliza hivyo kwa sababu naamini siku hizi tuna tabia ya kushirikishana sana. Na watu wengi wanaamini nikimweka mtu fulani hapa basi na mimi nitapita, au kuna hizi pia tabia za kusema kwamba ngoja nitoke na demu fulani ili nipate kikiki fulani hivi ili nitoke. Lakini mwanangu umekuja kimya kimya. I wonder why. Kwa nini?
Ya, kama ilivyozoeleka kwa Blood Key, lakini sio kwamba itakuwa ni kama ngozi kwamba siwezi kubadilika, no. Kwenye swala la kushirikisha mtu, kwa sababu ni wimbo ambao itakiwa ningemshirikisha mtu, lakini ni wimbo ambao nimejaribu kuelezea vitu ambavyo mimi ndo vinanihusu zaidi. Kwa hiyo nikaona hebu nijaribu kuelezea hisia zangu pasipo kumpa mtu mwingine. Angekuwa inawezekana pia hata kazi nzito kuvaa uhusika wangu.
Ingekuwa kazi nzito kuvaa uhusika wako.
Kwa hiyo nikaona sio mbaya, lakini kwenye makolabo basi na imani kazi zinazofuata tutafanya makolabo, kwa sababu kuna kolabo nyingi ambazo nimefanya.
Okay.
Alafu pia kwenye swala la skendo, unajua lazima tu kiki, skendo, kiki ni swala ambalo mimi silipi sana nafasi, kwa sababu napenda sana ku appreciate uwezo wangu, na naamini kwamba yani watu wakinikubali kwa uwezo wangu niliokuwa nao, kwa kipaji alichonijalia Mwenyezi Mungu, basi naamini nitadumu zaidi kuliko nikitumia kiki, kwa sababu unaweza ukatumia kiki alafu usiwe na maajabu ya kuwastajabisha watu. Kwa hiyo anyway, mimi nadhani nisimame hivyo tu, lakini kama kuna pia kama kuna watu wanafanya hivyo, pia siwezi kusema vibaya, kwa sababu kila mtu anaangalia namna ya kujitetea katika ili janga tulikuwa nalo.
Jerry, let's talk about PMM, is it? Tayari unamsimamia, si ndio? Unafanyaje sasa? This is a management or what? Kwa sababu wakati nauliza swala la management aliniambia kwamba yupo na wewe.
No, labda nisahihishe hilo. Mimi simsimamii.
Okay.
Mimi namtengenezea nyimbo.
Okay.
Ila wapo watu ambao wanamsimamia.
Ambao wako ndani yako.
Wapo hapa hapa PMM.
Okay.
Yaani kwa kifupi, bosi wangu mimi ndo bosi wake huyu, namaanisha kwamba ni hiyo PMM ndo bosi wetu sisi.
Okay. Okay.
Huyu ni producer wa PMM na mimi ni msanii wa PMM.
Okay.
Kwa sisi
Labda ngoja nilisahihishe. Hii ni record label, sawa?
Okay.
Record label inakuwa na manager, kuna ambaye kuna owner mwenyewe ambao mimi pia ndani ya record label hiyo ni kama producer.
Yes. No.
Kwa hiyo mimi nasimama tu kama producer.
Okay.
Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuproduce nyimbo za wasanii ambao wako hapa.
Okay. Well, it's my bad luck leo sijaonana na owner. Sawa, hata kama hayupo lakini mnaweza mkamjibia kidogo. Ndani ya PMM kuna wasanii wa aina ngapi? Wako wangapi? Kuna sauti ya kike humu ndani? Tusubiri nini kutoka kwenu?
PMM bwana, hakuna sauti ya kike.
I want to be in.
Karibu. Lakini tuna sauti nne tofauti.
Okay.
Tuna wasanii wanne, wengine siwezi kuwataja kwa sababu hiyo so kazi yangu mimi kuwataja.
Yeah, it's okay. Yes, yes, yes.
Ila wawili ambao walitangulia ni Brad Key pamoja na Final ambaye ana nyimbo yake inaitwa Go Down.
Okay.
Wapo wawili wengine ambao wapo ndani ya PMM.
Okay.
Sawa. Mziki ni huo, na tayari kama ulivyosema kwamba kuna wasanii wanne, ninajua kila mmoja ana radha yake, lakini naomba nimalize na wewe kwa kutuambia tu PMM, wewe kama producer, tunajua kuna maproducer wengi sana sana sana, sawa eh? Wanajitokeza, wengine walikuwepo. Wewe kwa upande wako unaamini ni kitu gani special ambacho kinamfanya producer aendelee kusimama? Heshima, tuseme kazi yake kama kazi yake, kujisikia, kuvimba, au majina na wasanii wanaofanya nao kazi? Kipi kinamsababisha producer asimame?
Mimi najua kama umewahi kufuatilia story ya Dr. Dre utapata jibu.
Yes.
Dr. Dre hakutoka kwa sababu ya majina.
Okay.
Haitoka kwa sababu ya juhudi. Yaani alikuwa na juhudi na kupenda anachokifanya. Nadhani kwamba mimi nikifanya, let's say mimi nikifanya na labda Diamond Platnumz, sawa? Kwa sababu yeye ana tatu, lakini mimi nikifanya kitu kibaya bado still nyimbo ile tena nitaweka ndani kwa sababu mimi nitakuwa sijafanya kitu. Ila nikiweka kwamba nikiweka nia, nikijituma, nikiwa na juhudi, nikiwa nasikiliza, unajua ili upate skills lazima usikilize watu. Unaweza ukaamua bwana mimi namsikiliza mtu fulani. For example mimi namsikiliza sana mtu mmoja hivi Fiade huko, babako waga mpaka kanibatiza jina. Kuna mtu mmoja anaitwa Chris Beat.
Yes.
Ni mtu nikisikiliza simkopi, lakini anani inspire, sawa? Kwa hiyo unakuwa unapata vitu. Kwa hiyo kujituma, kusikiliza, yani juhudi ndio inaweza ikamfanya producer azidi kwenda mbele. Lakini sio kufanya kazi na star. Mimi siamini hizo vitu.
That's good. Silly question. Are you married?
Bwana.
Okay. Just drop it. Najua kuna wengi wanatazama, inawezekana nikabana nafasi hapa. Narudi kwako mzee. Wasanii wako wengi sana, na wewe kwa upande wako ni nani ambaye ungetamani kweli kufanya naye kazi? Tuache tu kusema kwa sababu star, kwa sababu nini, ila wewe kwenye ndoto yako kwamba jamani, sawa mimi nimeshafika hapa, ila kuna mtu fulani nikifanya naye kazi tafurahi, atafali pupa babu, yoyote yule.
Yeah, ni kweli wasanii wako wengi na wengi wanafanya vizuri, lakini kwa sababu nimepewa nafasi moja, basi wengine ambao utakuwa hujatajwa, hujabahatika kutajwa, usijisikie vibaya kwamba labda siujui au fanya nini, lakini no, kwa sababu nimepewa nafasi moja. Na tamani sana kufanya kazi na Mr. Blue.
Wow.
Yeah, kwa sababu mimi unajua kipindi ninaanza game ni nahisi tulianza pamoja na yeye, alafu yeye akapata nafasi kwa kipindi hicho, alafu nikawa ninapenda sana kazi zake.
Why him? Okay.
Yeah, nikawa napenda sana kazi zake. Kwa hiyo naweza nikasema pia ni role model wangu pia katika ya, ingawa sifanyi mziki ambao kama yeye anafanya. Yeah.
I do believe Baisa anatazama hii. Kama unatazama, the guy likes you. Not kivile jamani, kwenye swala la music. And najua he's a very good hivyo man. Kwa hiyo mnaweza mkakaa na mkafanya kitu kizuri sana. Cha mwisho kwa fans wako wanaotazama, wanaosikiliza, ni nini tutarajie kutoka kwako tukiacha na kitu kizuri tunachoenda kukisikia?
Ya, kitu kikubwa nachopenda kuambia kwamba kwanza ni washukuru kwa sababu ni muda mrefu walikuwa wakinisupport katika kazi zangu kwenye shida na raha. Pia ni watu ambao wamekuwa mkinivumilia kama nachelewa kutoa ngoma, mnanivumilia. Nimetoa tena ngoma yangu mpya, mmenisupport. Kwa hiyo kikubwa nachopenda kuambia kwamba muendelee kunisupport, muendelee kusupport mziki mzuri hata kama usio wangu mimi, lakini kwa mtu yoyote ambaye anafanya mziki mzuri basi tusupport hivyo.
Okay, aya, mvuvi hiyo hapo, na najua kuna vingi umeviongelea humo, lakini tunataka tujue ladha. Umesema kuna utofauti mkubwa, so tunataka tujue kidogo tu mvuvi koje koje, miteremko na nini. Yeah.
Wanasema raha ya papa ni chumvi, nikipewa ni lazima sharti nilambe. Mabilinganya vibamia vijinakshi, kuliko leza letu chuzi liwe pambe. Tena iwe na shombo kwa mbali, nipate chovya katonge na ukakase kwa mbali. Kama mvuvi hodari, siogopi kina kizembe, nimezoea bahari. Tena tena wakati wa kula najifungia gandani, tena inanoga gizani, taratibu sijevunja sahani, nikakosa burudani. Wewe.
Huyo ni Blood Kina, umesikia hiyo hapo mvuvi. Ningekuwa na muda mwingi ningeuliza kina gani na nini, lakini muda hauruhusu. Mimi naitwa Yes baby.
Afu umesikia ma chumvi chumvi mule.
Ndio maana nilitaka niulize mambo mengi sana. Umeona sasa ameniongelea masuala ya chumvi chumvi mpaka nimejikuta nimemuita yes baby. Jamani. I'm your girl Dizzy Queen and this is TZ Time Online TV. Please don't forget to subscribe our channel. Kuna vingi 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 utavipata kupitia TZ Time Online. We out.